Now this is very important kuelewa kwamba hata siku moja ua halijawahi kutoa matangazo kwa nyuki, matangazo kwenda kwa vipepeo kwamba jamani, nimeshachanua sasa hivi na harufu fulani nzuri imeshaanza kutokea. It does not do. Kimsingi ua lenyewe hata halijui hata kama kuna vipepeo au hata kama kuna hao nyuki, lakini ua linapochanua na kutoa harufu, automatically vipepeo nao wanakuja. Lakini angalia hiki kitu, vipepeo nao kinachowavuta pale ni ile harufu, pengine na rangi, na kinachoendea pale ni nini? Wanaenda kuchukua certain material kwa ajili ya kutengeneza wengine ni chakula kama vipepeo, lakini kama ni nyuki ni kwa ajili ya kutengenezea asali. Lakini wanapofika kwenye ua wakiwa katika shughuli zao zingine, kunasababisha uchavushaji. Tunafahamu mambo ya pollen, ndo ua linapoanza kutoku, mbegu zinaingiliana za ua, ua linatoa matunda na mbegu na vitu vingine, na maisha ya ua na vizazi vya ua vinaendelea. Kwa hiyo ua halijui kama kuna kipepeo wala halijui hata kama kuna nyuki. Lina exist na kufanya kile ambacho linaamini is the best to do. Kipepeo au nyuki anapokuja pale anakuja na intention zake zingine, lakini somehow kuna namna ambavyo hii universe imetengenezwa inajibalance off. Huyu akiwa anaendelea na shughuli zake anakamilisha utaratibu mwingine, huyu akiwa anaendelea na shughuli zake anakamilisha upande mwingine, bila kuwa na intention. So what I'm trying to say here ni kwamba itafute ile nature yako na iakisi ile nature yako, na bila kuwa na intention yoyote. Usicreate intention yoyote, just express yourself to the fullest unavyoweza, na kupitia kule it will attract what vitu sahihi ama opportunities sahihi. Lakini pia kuna nyuki ambao ama kuna vipepeo ambao hawaendi kwenye maua fulani kutokana na rangi ile, kutokana na harufu ile, so automatically italeta ambavyo vinakuhusu wewe na itavipeleka mbali vile ambavyo wala havikuhusu wewe. Now this is very important to understand, kwa sababu watu wengi tunatumia effort sana kutangaza, kupiga kelele na kuwagongea watu milango, kuwaelezea wema wetu, kuwaelezea tunayowaza, kuwaelezea mambo yetu. Unfortunately, ukifanya hivyo una attract the wrong things na unafukuza the right things. Stay you as you are, the right thing kitakuja kwako. Just focus on you. Bas. May God bless you. Kanyaga twende.